Na mtazamaji wa Habari Plus, na ripoti moja kwa moja kutokea hapa Ng'ong'ona. Nimefika hapa kuonana na kijana ambaye ana changamoto ya afya, anaitwa Hadil, na niko na mama yake mzazi hapa. Yeye atatuelezea zaidi changamoto gani ambaye anapitia mwanaye na nini ambacho kimemkuta mpaka sasa mwanaye yuko kitandani amelala. Mama, kwanza habari yako?
Salama, habari zako?
Salama kabisa. Majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Aisha Hashimu, ni mkazi wa hapa Ng'ong'ona. Mwanangu alipata changamoto, aliangukiwa na mti kichwani wakati anajenga mji wa kiserikali huko Mtumba. Kwa hiyo tangia tarehe 15 ya mwezi wa 10 2022. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko kitandani na anapumulia bomba, ametobolewa hapo shingoni ndo anapopumulia. Hana uwezo wa kujigeuza, hana uwezo wa kufanya chochote kile. Kila kitu ni hapo hapo kitandani. Kwa hiyo mimi ni mama mzazi ambaye namsaidia kwa hilo.
Sawa, labda sasa hii hali imemkuta kwa sasa labda muda gani tangia amelala hapa?
Tangia imemkuta hiyo hali, huu sasa hivi unapata mwaka wa pili. Lakini mimi nimefika hapa mwezi wa 5 mwaka jana. Mara ya kwanza alikuwa anasaidiwa na wale ambao walikuwa anafanya kazi huko Mtumba. Ndio walikuwa wanamsaidia wao mpaka kufikia mimi mwezi wa 5 nikaja nikamkuta, mpaka sasa hivi yuko hivyo. Na baba wa mzazi huyu mtoto ashafariki, niko mwenyewe kama mwenyewe na majirani ndio ambao wananisaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa Tanzania ambao wananisikia, viongozi wa dini mbalimbali pamoja na serikali, naomba msaada nipate matibabu. Mwanangu apate matibabu hata kama itakuwa wapi, naomba msaidie tuweze kwenda kumtibia mtoto huyu.
Sawa, nikimwangalia shingoni hapa ndo sehemu ambayo naona kuna mrija hapo. Natamani kwanza kufahamu hicho ambacho kiko shingoni mwake hapo ni nini?
Hicho kilichopo shingoni pake ndo kitu ambacho kinachomsaidia kupumua, kwa sababu hawezi kupumua mwenyewe kupitia pua wala mdomo. Kwa hiyo hapo shingoni palipotobolewa ndo ambapo wameweka bomba ambalo linalomsaidia kupumua. Na hilo bomba huwaga tunalichomoa, hilo lingine la katikati, manake yako mawili, kuna moja limeingia tumboni kabisa na moja ambalo tunalitoa tunaliweka, tunalitoa tunaliweka. Kwa hiyo usiku tunaweza tukaamka hata mara 10 hata mara 11 tunamtoa, na vile vile tunaamka kwa ajili ya kumgeuza. Utasikia mama nigeuze hivi nigeuze hivi, na haongei, anatumia tu kugonga godoro lake analolalia, ndo tunajua kama ana shida fulani.
Sawa, sasa labda kwenye upande wa kula chakula, mazingira ya kula chakula yanakuwaje kwa upande wake? Kwa sababu ukiangalia kama kupumua kwa pua hawezi, anapumulia bomba. Upande wa chakula anakulaje na vyakula gani ambavyo anapaswa ale?
Chakula anakula chakula cha kawaida, anakula ugali, anakula ubwabwa, lakini kipindi cha mwanzo alikuwa anakula ubwabwa mlaini kabisa na ugali mlaini, lakini sasa hivi kidogo tunamwanzishia vitonge, tunamegea hivi vitonge vidogo vidogo, ugali wa kawaida, lakini usiwe mgumu sana na usiwe laini, anakula kupitia mdomo.
Sawa, nikiangalia hapa ambao majirani pia ni wanawake, lakini ukiangalia ndugu yangu hapa jinsia ya kiume, changamoto gani ambazo mnakutana nazo labda sasa kwenye kumhudumia? Labda pengine alikuwa anahitajika mtoto wa kiume mwingine ili aweze kuwa karibu naye aweze kumhudumia. Hiyo changamoto kama hiyo kwako iko vipi, au kuna mtu mwingine mtoto wa kiume ambaye anakuwepo kwa ajili ya kumhudumia?
Mtoto wa kiume alikuwepo, lakini na yeye ana matatizo yake, na yeye anaumwa, ambaye alitoka nyumbani kuja kumsaidia. Kwa hiyo na yeye anaumwa, amelazimika kurudi nyumbani kwa sababu kuna matatizo tu yalimtokea, akawa anaanza kuumwa. Unaona? Kwa hiyo hapa mimi mwenyewe ndo namsaidia mwenyewe, kama akijisaidia, nimeamua ni mnani tu mimi mwenyewe namtengeneza, namsafisha mwanangu basi. Sina haja kusema kama nimsubiri mtu, nitampata wapi mtu? Hawa majirani wanakuja kunisaidia kama kuna chakula nini nini, kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni, natokea Mtwara. Hapa sina ndugu yoyote zaidi ya ndugu zangu hawa majirani. Na huyu hapa ni ndugu yangu, amekuja juzi juzi tu kutoka nyumbani naye kuja kunisaidia, lakini ilikuwa mwenyewe kama mwenyewe. Yeah.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo sasa kwenye namna ambavyo tukio alipata ajali. Umesema alipondwa na gogo kichwani.
Ndio.
Baada sasa ya kupondwa na gogo, labda zile matibabu ya awali aliyapata akiwa wapi? Kwa sababu mara ya kwanza uniambia pia alifanyiwa operesheni kichwani. Natamani kufahamu Watanzania pia ambao wanakutazama waweze kuelewa hiyo ajali ilikuwaje na baada ya hapo nini ambacho kilifuata na mpaka sasa ninavyomuona hapa amelala.
Aha, huyu yani alikuwa anajenga mtumba mji wa kiserikali, alikuwa asaidia fundi. Kwa hiyo muda wa saa 6 mchana wenzake wameenda kula, huyu akawa anachota maji hapo kwenye jengo lao walilokuwa anajenga. Kwa hiyo na inavyosemekana, kwa sababu sikuwepo, inavyosemekana kuna fundi alikuwa anajenga juu ghorofa ya 5. Kwa hiyo mti ukatoka ile ghorofa ya 5 ukaja ukambonda yeye. Alivaa kofia, lakini ile kofia ilitoka nayo ikawa imemuumiza kichwani. Baadaye pale pale akaangukia kwenye lile kalo la maji alilokuwa anachota. Kutoka hapo wale wenzie wakamkimbiza hospitali ya kwanza ikawa imeshindikana, hospitali ya pili ikashindikana, ya tatu ndo wakampeleka Benja. Wakati huo wanashirikiana na wale wale wenyewe ambako alikokuwa anafanya kazi. Kwa kweli walikuwa wanamhudumia kuanzia pale mwanzo mpaka kufikia tarehe ya leo. Ila sasa matibabu wameshasitisha, huduma zile washasitisha. Wanasema kama mradi umeishia unafika ukingoni. Kwa hiyo wakaniambia, mama, inabidi tukupe mgonjwa wako urudi naye nyumbani. Kwa hiyo sasa swala la kurudi nyumbani na hapa alipo, yani kutoka hapa kwenda Benja, akirudi lazima anaugulia karibu siku 3 mzima. Unaona? Kwa hiyo nikasema nyumbani kwetu sisi ni mbali. Je, nikienda kule pia niko mwenyewe kama mwenyewe. Mamangu ni mzee, hajiwezi afanye nini. Mimi mwenyewe ndo kama nilivyo. Baba yake kama nilivyosemea ameshaondoka. Haya, mimi huyu mtoto nitaenda kufanya naye vipi? Nikaamua niombe msaada kwa Watanzania wenzangu, naomba. Na Mama Samia kama uliko huko unanisikia, na kuomba mwanangu, yani changamoto.
Pole mama, usilie. Naamini pia Mungu atatenda, usilie mama. Tumalizie labda sasa kingine cha kwa haraka haraka cha msingi. Usilie. Mpaka sasa naona amelala. Sasa ni matibabu gani ambayo anahitaji aweze kuyapata labda mwanao? Mpaka ulivyoenda hospitali labda ukaulizia gharama mwanao ili aweze kukaa tena kwenye hali yake ya kawaida, ni labda ni kiasi gani cha pesa ambacho anahitaji? Watanzania ambao wanakutazama wako hapa wanaweza kukusaidia.
Mara ya mwisho tulienda hospitali ambapo anapotibiwa ni Benjamini. Lakini baada ya kwenda hospitali walichokanikatisha tamaa na ambacho kinaniumiza mpaka leo, wameniambia huyu hawezi kupata nani tena, hawezi kuzibwa tena hapo mahali kwa sababu kuna vinyama vimeota. Kwa hiyo atakaa nalo hilo bomba mpaka mwisho wa maisha yake. Nikaambia haiwezekani mwanangu kuwa hivyo. Vipi, kuna utaratibu gani mwingine utafanyika? Wakaniambia kuna kifaa ambacho kinatakiwa kiwekwe hapo ambapo tutapaziba na ataweza kupumua na ataweza kuongea, lakini hicho kifaa hapa kipo. Nikauliza gharama yake shilingi ngapi hicho kifaa, wakaniambia hatuwezi kukwambia gharama kwa sababu hapa hakipo. Nikawaambia basi naomba angalau ikiwezekana munipe angalau nani msamaha wa kutibiwa huyu mtoto, angalau popote niende napo wakamfanyia matibabu hayo, kwa sababu hawezi kukaa hivi. Wakaniambia hiyo mama haiwezekani, labda kama kukupa barua tukupe barua. Kwa hiyo ndio hivyo, yani nimeumia sana kwa neno hilo.
Pole sana mama. Sasa kitu gani ambacho unahitaji zaidi sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hizi?
Mimi naomba msaada wa kifedha ili mwanangu aweze kutibiwa kokote kule, hata kama wangelipia tu wao gharama za matibabu nini nini, ili mradi mimi mwanangu aweze kupelekwa huko akatibiwe, ili na mimi nipate kuishi naye mwanangu, kwa sababu huyu ndo namtegemea.
Sawa, naamini pia Watanzania ambao wanakutazama sasa hizi watafanya kitu kwa ajili yako. Kitu kimoja cha msingi sana sasa nataka utaje namba zako za simu ili kwa ambaye labda yuko mbali anaweza anatamani kusaidia kwa kile ambacho unapitia kwa sasa, anaweza kutuma fedha yake akiwa mbali. Taja namba zako za simu hapa.
Namba yangu ya simu ni 0692 94 11 42. Naombeni msaada wenu.
Rudia tena namba ya simu.
06 92 94 11 42.
Labda sasa kwa mtu ambaye yuko Dodoma na anatamani kufika hapa, ni eneo gani ile ambapo upo ili aweze kufika labda moja kwa moja kuweza kumuona mtoto?
Kwa hapa nipo kwa nyumba ya Goi na kuna duka la dawa la Ima, ndo ambapo nilipopangiwa naishi hapo.
Mtaa ni Ng'ong'ona.
Mtaani Ng'ong'ona.
Naitwa Habiba Haji Ali, ni mkazi wa mtaa wa Ng'ong'ona, kata ya Ng'ong'ona. Huyu ndugu yetu ni jirani yetu. Kiukweli huyu mama anapitia changamoto kubwa. Ukizingatia mgonjwa wake jinsia yake ni ya kiume na huyu ni mama, hakuna wa kumsaidia. Anapata changamoto sana kwa ajili ya kumsaidia, kumsafisha, kwa sababu unavyomwangalia ndugu mwandishi wa habari, mgonjwa kalala, anahitaji msaada, afanyiwe kila kitu. Huyu ni mama, ni wa kike na huyu ni wa kiume. Changamoto ni kubwa, alafu ukizingatia umepanga nyumba. Hana kazi anayoifanya zaidi ya kumwangalia mtoto wake. Anahitaji ale, anahitaji alipe kodi ya nyumba, na hapa alipangiwa, alikuwa anapewa msaada na wanafunzi wa chuo cha UDOM. Hapa wanafunga wanaondoka, manake kula yake itakuwa ni shida. Kodi ya nyumba ikiisha, manake hana tena msaada mwingine. Mtoto anahitaji matibabu, yeye anahitaji kodi ya nyumba. Anapitia wakati mgumu sana. Kama sisi majirani, ndugu, jamaa, waumini wa dini zote, anayeguswa na hili hapa anakuja anamsaidia chochote kitu alichokuwa nacho. Sasa kwa hali hii tunaomba Watanzania tumsaidie mwenzetu, anapitia changamoto kubwa. Mama Samia Suluhu Hassan ni mama msikivu, mwenye uchungu na anajua maana ya mama na mtoto. Hapa shida kubwa unapoangalia ndugu mtangazaji, anapopumulia hapo ndo uhai wake. Maanake huku kwingine kweli mguu hauna kazi, wa kushoto pamoja na mkono, ni mguu mmoja tu na mkono mmoja ambao ndo anaweza hata akitaka sasa, kama mama hayupo ametoka na kuna kitu anahitaji, anatumia kumtumia message mama yake ili aje amsaidie. Lakini mazingira umeyaona ya mama hapa, anasaidiwa na wanaomsaidia wengi wanaondoka. Sisi wengine hatuna kazi, useme tumeajiriwa, ni tukipata kidogo tumpe. Mahitaji ya mtu kwa siku nzima ni magumu na ukiwa na mgonjwa. Huyu mama anahitaji msaada mkubwa, hususan wa matibabu. Kama angekuwa anajua gharama za kumtibia mtoto wake imeambiwa ni kiasi gani, angeomba ni kiasi gani. Hajaambiwa gharama. Ni kitendawili ambacho yeye mwenyewe anashindwa nini kuelewa afanye nini. Lakini naamini kila kitu kinakuwa kipo na madaktari ni wataalamu, wanasaidia watu. Kuna watu wengi tuliowaona hawezi kusema, hawezi kufanyaje, lakini walitibiwa. Naamini Watanzania wanaosikia na wanaoona, huyu mama anapitia changamoto kubwa. Miaka miwili kulala kitandani sio michache. Mtu akiwa hasemi na anahudumiwa na mwanamke ambaye ni mama yake, ni kazi ngumu sana. Namshukuru tu mama, aendelee, Mwenyezi Mungu amtie nguvu, aendelee kumhudumia mtoto wake bila kukata tamaa. Naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atatenda kwenye hili. Naombeni Watanzania wenzangu tunaoangalia na tunaosikiliza, huyu mama ameguswa sana. Binafsi nimeguswa. Yaani kila mara ninapomwangalia huyu mama anapitia wakati mgumu. Wakati mwingine unaweza ukazungumza naye kitu, alafu baadaye anakuuliza kwani uliniambia kitu gani? Sio yeye, wakati mwingine analia, tunaambia usilie, ukilia sana huyu unakuta unamkatisha tamaa anayekuangalia, kwa sababu ndo anakutegemea. Unapaswa uwe jasiri ili umsimamie, na ipo siku Mwenyezi Mungu atakusaidia. Ndugu mwandishi, hali ya mama unaiona, hana kipato chochote, hana kazi na ni mgeni. Kama ni wewe umeenda ugenini alafu umepata changamoto, umeona ilivyo kazi. Ni mgeni, hana mjomba, hana shangazi, wajomba wote na shangazi wote amekuja kuwakuta huku, na kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, amekuja kukutana na Watanzania wenzia, lakini hana ndugu. Baba yake hayupo, hakuna ndugu hata mmoja wa upande wa baba yake anayemsaidia huyu mama. Yuko mama kama mama, hakuna mtu mwingine zaidi ya watu wengine ambao tupo karibu. Na sisi uwezo wa kumsaidia hivyo mpaka tufikie mahitaji yake hatuwezi. Wakati mwingine kama analala bila kula ni siri yake, sisi hatujui. Kiukweli ni changamoto, ni changamoto kubwa sana ndugu mwandishi. Mimi nisiseme mengi sana, ila niwaombe Watanzania walioguswa na hili, walioguswa na hili na watakaoguswa, dini zote, kabila zote, sote tu kimsingi ni Watanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6, Mama Samia Suluhu Hassan, kama anajua na kama amesikia na atakapoiona, Naomba amsaidie kijana huyu au amsaidie mama huyu ili aweze kupata matibabu, aweze na yeye kurudi katika majukumu yake ya kila siku. Mama anamtegemea mtoto wake, leo mtoto anamtegemea mama, ili hali ni mwanamke na yeye anahitaji kupata. Hapa ameona mtoto wangu amekuwa anisaidie. Mama anaomba angalau mtoto wake akipata matibabu hata aweze kuzungumza, hata kama atasukumwa, atatembea vipi, lakini aweze hata angalau kuzungumza. Hawezi kuzungumza, anasikia, anafanya kila kitu, ila hawezi kuzungumza, kupumulia, hasa akipitiliza. Hili bomba nasikia lilitakiwa litolewe mwaka jana mwezi wa 10, lakini imeshindikana kwa sababu pesa hakuna, ilitakiwa libadilishwe. Yaani toka mwaka jana mwezi wa 10 lilitakiwa libadilishwe, na leo tuna mwezi wa 7 halijabadilishwa mpaka leo. Ni changamoto kubwa. Ndugu mwandishi, nisibalize maneno, ila Watanzania, namba za simu za mama, atakayeguswa kwa chochote atakachokuwa nacho, inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa pale atakapotoa. Yangu ni haya.
Asante sana, nikushukuru sana kwa muda wako na poleni sana.
Asante na wewe pia tunakushukuru, maana sio jambo rahisi. Najua ulikuwa na vitu vingi, lakini uliguswa mpaka kufika hapa, umeguswa kuja kuona changamoto ya ndugu yetu. Naamini umeguswa, ulikuwa na vitu vingi sana vya kufanya. Tunakushukuru, Mwenyezi Mungu akusaidie na akujalie na akupe moyo huo huo, na kwa mwingine pia uguswe, si hapa tu, usiishie hapa kakaangu. Maana huyu naye alikuwa kama sisi, leo yuko hapa. Asante sana na karibu.